Karibu sana, tuko hapa siku nzuri kabisa, na umekuwa ukifuatilia ushuhuda wa mtumishi ambaye ametoka kushuhudia hapa, na ameongea vitu vingi sana, namna ambako Mungu alikomtoa, lakini namna ambavyo Mungu aliandaa watu kwa ajili ya kumwandaa, kumpokea na kumlea. Katika ushuhuda wake ambao kwa sehemu kubwa amezungumza, aliwapa shida sana watu watumishi katika kanisa ambako yuko pale, alilelewa pale ambako mpaka sasa yupo, na miongoni mwa watu ambao alikuwa akiwataja, umesikia tukitaja jina la mtumishi Emmanuel Ima. Kwa hiyo ni vema tumeona tumpate kwa sehemu yake na yeye aweze kuelezea, kwa sababu kuna mambo mengine mtumishi alikuwa hajui, hajitambui. Kwa hiyo tuko hapa na mtumishi Emmanuel aweze kutuelezea ilikuwaje kwa mara ya kwanza, experience na vitu hivyo na matukio na vitu kama hivyo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Za uzima, kwema, tunaendelea vizuri, sijui nyinyi.
Ni nzuri. Kwema, mnaendeleje? Tuko vizuri. Poleni na majukumu.
Tunashukuru sana.
Amina sana.
Sawa.
Okay.
Majina yako kamili ni nani?
Majina yangu kamili naitwa Emmanuel Charles Nyegana.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Na nafikiri kwa mara ya kwanza, najua kama ni mtu, kwa sababu yeye wakati anakuja katika huduma hii ulikuwepo, nyinyi mlikuwepo, umeelewa eh?
Ndio.
Lakini maana yangu ni kwamba ulikuwepo muda mrefu katika huduma hii. Sasa ambacho nataka tukisikie ni kwa mara ya kwanza mmemuona au amekuja, ilikuwaje na ilikuwaje, yani mambo yote, kwa sababu kwa sehemu kubwa uliishi naye pia. Kwa hiyo tuelezee mwanzo alivyokuja kwa mara ya kwanza, mambo aliyoyafanya mpaka siku anakuja kufunguka na kukaa kamili.
Asante sana. Nikianza na kuwatazamisha kwamba huyu Yohana ambaye anaonekana sasa sio yule wa zamani ambaye alikuwa aitwa Yohana.
Okay.
Kipindi hicho anaitwa majina mengine ambayo katika ufalme wa giza, mojawapo ni Kapalule.
Okay. Okay.
Sasa kipindi nielezee historia kidogo.
Sawa?
Mimi nilikuwa mwanachuo kama wanachuo wengine anavyoendelea na masomo.
Ndio. Okay.
Nilikuwa ninasomea walimu wa masomo ya sayansi, hesabu na chemistry.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi ni mtaalamu wa hesabu na chemistry.
Okay, sawa.
Baada ya kumaliza chuo nikaona ni surudi nyumbani nianze huduma hapa na mchungaji kiongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo fika mahali hapa nikaanza huduma hii.
Okay.
Namshukuru Mungu nikapata kibali mahali hapa, nikaanza kuhudumu kama kiongozi wa kanisa, kama katibu msaidizi.
Okay. Okay. Okay.
Basi pia ndani yangu kulikuwa na karama ya utumishi.
Ndio.
Ninahubiri, ninaseminisha. Basi ninakumbuka siku moja ilikuwa siku ya Ijumaa, maana kama makanisa ya Kipentekoste Ijumaa, kama kanisa letu la TAG hapa GC Swaswa, huwa kila Ijumaa huwa tuna ibada ya maombi ya mkesha usiku kuanzia saa 3.
Okay. Okay, okay, okay. Okay.
Kwa hiyo siku hiyo mimi ndo nilikuwa ninahudumu. Kiongozi wa CS alinipanga kuhudumu katika huo mkesha. Basi nikatoka kazini nikajiandaa vizuri, nikaweka maandalizi kwa ajili ya ibada ya jioni. Basi tukaingia katika ule mkesha wa usiku saa 3, tukaanza ibada, tukasifu na kuabudu, kila kitu kaenda vizuri.
Okay.
Baada hapo akanikaribisha mnenaji.
Okay.
Basi namshukuru Mungu, nikaanza kunena pale, kuhubiri au kwa lugha nyingine.
Okay.
Sasa kipindi naendelea na mahubiri yale, na ninakumbuka ujumbe ambao nilikuwa ninazungumzia zilikuwa juu ya nyakati za mwisho, habari za nyakati za mwisho, kwamba namna gani ambavyo watu watakuwa wakupenda fedha, wengine wataacha imani, watajiunga na imani ya kishirikina, ya kichawi.
Okay, okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nikastiki katika upande huo sana kuongelea juu ya habari ya wachawi siku hiyo ya Ijumaa saa karibia saa 4 hivi.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikatwanga sana juu ya wachawi. Sasa ghafla nikaona vijana wawili wanaingia kanisani nikiwa madhabahuni.
Okay. Okay.
Kipindi hicho nimechichamana, unajua mimi nikiwa nishapanda madhabahuni ni mwinjilisti na chichamaa kweli.
Hey, okay.
Yeah.
Hey.
Sasa hawa vijana walipoingia wawili, mmoja wapo walikuwa anaitwa Yohana, Lakini kwa kipindi hicho sio Yohana, Kapalule na majina mengine Tribahamo.
Okay. Okay.
Tribahamo sasa ni jina gumu kidogo.
Okay, okay. Mm.
Basi wakaingia na kijana mmoja mdogo tu, mdogo.
Mm. Mm.
Sasa kipindi naendelea mahubiri, nikawa ninaona nani kama maongezi.
Mm.
Vijana hawa wawili, mara watoke nje, mara mwingine aingie.
Okay. Mm.
Sasa sikujua kilichokuwa kinaendelea.
Mm.
Sasa tukaendelea na mkesha.
Mm. Mm.
Baada ya hapo tukaingia kwenye maombi, baada ya neno tukaingia kwenye maombi
Okay, okay.
kama saa 5 hivi kuelekea saa 6 tukaanza maombi mazito sana.
Mm. Mm.
Sasa katika yale maombi nikaona mwenzangu Kapalule au Tribahamu akatoka nje.
Yeah. Mm. Mm.
Alivyotoka baadaye akaingia.
Mm.
Tulivyomaliza maombi karibia saa 7 hivi kuelekea saa 8 tukaenda kufunga ibada au mkesha wetu.
Mm. Okay.
Sasa yule kijana aliyekuwa naye
Mm.
kipindi naenda kufunga ibada akisema, samani mtumishi wa Mungu. Nikasema bila samani, karibu. Sema mimi huwa nikiwa ninaenda kwenye mikesha, mi mama huwa ananipiga nikirudi usiku.
Mm. Okay.
Sasa yule aliyekuwa naye Yohana ndo anasema hayo maneno.
Okay. Yule kijana mdogo.
Nikasema yule kijana mdogo.
Mm.
Nikasema nikamwambia haina shida.
Yeah. Mm.
Nikamuuliza kwa nini wanakupiga?
Okay.
Nikamwambia inawezekaneje unaenda kwenye ibada alafu mzazi anakupiga?
Yeah. Yeah.
Inawezekana mama yako sio hayuko vizuri, ni mchawi huyu.
Okay.
Inawezekanaje mambo ya kimungu alafu akupinge usiende kwenye ibada?
Mm. Okay.
Nikamwambia sasa naomba upige magoti nikuombee.
Mm.
Sawa sawa, nikuombee hiyo hali haitojirudia tena. Sawa.
Okay, okay.
Na akanionyesha pale, akavua shati, akaonyesha vidonda.
Mm.
Akaonyesha vidonda sana mwili mzima, yale makovu ambayo mzazi wake wanampiga.
Okay, okay.
Basi nikasononeka kama mwanadamu na wenzangu pale ambao tulikuwa nao kwenye mkesha vijana.
Mm. Yeah.
Basi tukamwekea mikono yule kijana tukamwombea.
Mm.
Basi mimi nikasema kuanzia sasa, kwa vile muda umeshaenda kuelekea saa 8 hii, twende ukalale nyumbani kwangu.
Mm. Okay.
Basi asubuhi utafanyeje? Utarudi nyumbani.
Okay, okay.
Kama ndo hali hii mama yako anakufanyia sio vizuri.
Mm. Mhm.
Akasema basi akakubali.
Mm.
Ghafla huyu aliyekuwa naye pia naye akaomba, na mimi ninakotoka ni mbali.
Mm.
Kama unatokea wapi?
Yeah.
Mimi sasa akashindwa kunyoosha maelezo sahihi.
Mm.
Mara natokea kule Ilazo, sasa usiku huu mara natokea Mipango.
Yeah.
Kamwambia isitoshe pale mimi nyumbani niko peke yangu, nilikuwa sijaoa kipindi hicho sasa 2019.
Okay. Okay.
Nikamwambia haina shida, tunaweza kuongozana mkalale nyumbani kwangu, baadaye kesho asubuhi basi mtaamka kuelekea nyumbani kwenu mnakotoka.
Mm. Okay. Mm. Okay, okay.
Basi tukaenda nao nyumbani.
Mm.
Na ninakumbuka tulikuwa wawili na wao wakawa wawili, jumla tukawa wanne.
Okay.
Nilikuwa na kiongozi wa CS.
Mm.
Basi tukaanza safari ya kutawanyika pale ibadani, tukaanza kwenda nyumbani.
Ukisema CS ni nini? Una nini? Kwa sababu unarudia rudia kutamka na watu wanaweza wasijue.
CAs. Okay.
Eh.
CAs ni kwa lugha ya nani, kwa kifupi inaitwa Christian Ambassador. Yaani hawa ni wajumbe watumishi wa Kristo.
Mm. Okay, sawa.
Yes, vijana waliookoka.
Okay.
Sasa tukiwa na kiongozi wa vijana au nitumia lugha hiyo, tukawa tunaelekea nyumbani na hawa ndugu zetu ambao waliomba hifadhi kwa kulala, wakasema bana, sasa huyu mtumishi ndio kwa naye akaniambia sasa hawa watu sio wazuri.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Akaniita pembeni kidogo, akanongoneza, akaniambia hawa vijana sio wazuri, uangalie,
Okay. Mm. Mm.
huyu ni mwizi, anaweza kuibia simu yako huyu.
Mm. Okay.
Nilikuwa kipindi hicho nina simu janja, si unajua.
Okay.
Anaweza kuibia simu janja.
Mm.
Umwangalie sana huyu mtoto huyu mwingine huyu.
Mm.
Nikamwambia mimi huwa siibiwi.
Yeah.
Nikamwambia kabisa akiiba atarudisha tu kwa uwezo wa Bwana.
Mm.
Ninamwamini Mungu ninayemtumikia.
Amen.
Sasa wao kumbe tunapokuwa tunaendelea kuwasiliana sisi huku, wao wanaelewa kila kitu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho.
Mm. Ah, okay, okay.
Basi mimi tukaendelea tukafika nyumbani.
Yeah.
Na yule kijana wa kiongozi wa vijana wa CS sasa akaenda kwake na mimi nikaenda kwangu, tukatawanyika.
Mm. Mm.
Mimi nikaongozana na ndugu zangu hao wawili, tukawa watatu.
Mm. Okay.
Nilipofika pale kwenye geti, basi tukafungua ule mlango wa geti.
Mm. Mm.
Sasa ile nyumba ina vyumba 6.
Okay.
Mimi nilikuwa nina chumba kikubwa kimoja tu kipindi hicho.
Mm. Mm.
Sasa tulipoingia pale kufungua geti la kuingia ndani,
Eh. Mm.
naambia karibuni bana.
Yeah.
Nikaona kama anashtuka.
Nani huyo?
Vijana nilikuwa nao wawili hawa.
Wote. Okay, okay.
Hii inakueje?
Mm.
Karibuni, karibuni ingieni.
Yeah.
Wakaja wakaingia.
Mm.
Nikafungua mlango wa ndani, tukaingia tena, nikawakaribisha, tukakaa, nikawaambia basi ni jambo la kumshukuru Mungu, tunaenda kupumzika.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Basi tunatakiwa tufanyeje? Tumuombe Mungu, tupumzike.
Okay, okay.
Tukaomba tena.
Mm.
So unajua sisi wa Pentecoste, ukifika nyumbani maombi ndio chakula chetu.
Ndio, ndio. Maombi ni ndio.
Basi tukamuomba Mungu, tukasema basi tupumzike.
Mm.
Katika kupumzika sasa mimi sikuelewa kinachoendelea.
Okay.
Sielewi katika ulimwengu wa roho kinachoendelea.
Okay. Yeah.
Lakini katika ulimwengu wa nyama tu huu wa mwili naona tu mambo yako vizuri.
Okay, okay.
Nikalala, kumbe wenzangu hawajalala.
Okay.
Kalala.
Mm.
Kufikia muda wa saa 12 nikasema hapa ngoja nishtuke niingie kazini, nilikuwa na kibarua fulani hivi.
Mm. Okay, okay.
Basi kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba ikifika kesho asubuhi mfanyeje?
Mm.
Mrudi, mimi nikaendelea na majukumu yangu.
Okay.
Basi sasa watu bado wamelala, saa 1 nikavumilia. Bado wamelala.
Mm.
Nikasema watu vipi?
Ehe.
Mbona wanyanyuki leo?
Mm.
Saa 1 inaenda sasa mimi nawahi.
Yeah.
Nikasema hapa sasa ngoja niwaamshe ile mimi niwahi kazini.
Yeah. Oh, yeah, okay, okay, okay.
Basi nikawaamsha jamani, na nikawaita jina zuri sana. Watumishi, watumishi, watumishi.
Eh,
So unajua sasa tuliokoka watu na yes.
eh, ndio, ndio. Eh, eh.
Wakaamka, habari salama.
Mm.
Nikamwambia bana, mimi nataka kuondoka kwenda kazini.
Okay. Okay.
Sasa kumeshapambazuka, najua limeshawaka sasa.
Eh.
Basi wakaamka, wakajiandaa vizuri, wakaenda, na mimi nikaenda kazini.
Mm. Mm. Okay.
Basi hiyo siku ikapita hivyo.
Mm.
Basi siku zikaendelea. Siku moja ilikuwa Jumapili, ninakumbuka, Mr.
Eh.
Yohana akaja tena kanisani. Sasa ibada ya kawaida tu, kwa ibada za kawaida.
Okay, okay. Ehe, ehe.
Tukaendelea na ibada vizuri.
Mm.
Sasa katika kipindi cha maombi pale tunaomba, ile hali ya mapepo ikajizilisha, nguvu za giza zikajizilisha.
Mm. Okay.
Tukamuombea sana, lakini ilikuwa ni shughuli ngumu sana kumkamata tu, yani akiwa akiunguruma, sio simba sio nini, yani ilikuwa ni hali ngumu, na vuruga maziba, na vuruga kila kitu.
Mm. Okay. Okay, okay. Mm.
Basi tulikuwa na vijana timu, tukamkamata, tukamsaidia, tukamuombea kwa nguvu, tunamshukuru Mungu, akafunguliwa, akakaa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza, wewe unaishi wapi?
Mm. Okay.
Nikampeleleza.
Mm.
Sasa alikuwa sio mwazi.
Mm.
Akanieleza, bana, mimi ninaishi, nimefikia kule Ilazo.
Mm.
Ilazo ni karibu tu na Swaswa.
Okay.
Yes. Unaishi kwa nani? Sema nimefikia tu kwa mtu pale, lakini
Mm.
ninapoishi bana kanipa tu hifadhi.
Mm.
Ni kama nyumba tu haijaisha ninapoishi.
Mm.
Mimi nikamtafakari, sasa huyu ndo ameamua kuokoka.
Okay.
Alafu mazingira nayo yaishi ni hayo anayonieleza. Alafu mimi niko peke yangu kama mimi.
Mm. Okay, okay.
Kwa nini siishi naye? Hii itakuwa sadaka.
Okay, okay.
Basi nikaamua nikampigia mchungaji siku moja nikiwa kazini, nikamwambia, baba mchungaji, kuna kijana yule ambaye ameokoka anaitwa Yohana.
Mm.
Sasa amenieleza mazingira fulani.
Mm.
Niliongea naye akanieleza mazingira anayoishi sio mazuri.
Mm.
Unaonaje nikimchukua nikianza kuishi naye? Naomba kibali kutoka kwako.
Okay, okay. Mm.
Asema haina shida.
Mm.
Sema Basi mimi nikamshukuru Mungu kwa kupewa kibali.
Mm. Okay, okay.
Basi siku zilizoenda akanipigia simu.
Mm.
Yohana ananipigia simu.
Simu. Mm.
Ananieleza, bana, hapa nilipokuwa wamenifukuza.
Mm.
Hapa nilipokuwa nimefikia nimefukuzwa.
Mm.
Nimefukuzwa Kama sasa utaenda wapi? Sema sijui pa kwenda. Sema kwa nahitaji msaada.
Mm.
Nikamuuliza namba yangu umetoa wapi? Maana mimi nilikuwa sijampa namba ya simu.
Okay, okay.
Mimi sitoi namba zangu za simu ovyo ovyo.
Mm.
Nikamuuliza namba yangu ya simu nani aliyekupa?
Eh, eh.
Hakutoa maelezo ya kina ya sahihi.
Okay.
Oh, mimi nilitoa tu, niliipata tu, yani akueleza kwa upana zaidi.
Okay, okay.
Mwambia basi usijali, Karibu sana. Akaeleza picha hiyo kwamba pale alipo
Mm.
yule ambaye alifikia kwake anataka kuondoka na ile nyumba aliyokuwa anakaa.
Mm. Mm.
Akaeleza vitu vingi, nikamwambia haina shida, basi we jioni uje hapa kanisani, uje na vitu vyako vyote ambavyo ulikuwa unaishi, uje navyo vyote kutoka kule ulikokuwa unaishi, uanze kuishi hapa, maana kwangu utaishi, utakula, utakunywa, utavaa, kila kitu.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi nimejitolea na nimeongea na mchungaji kanipa kibali hicho, ameshanipa lakini kwa sijakwambia, basi wewe njoo.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Sasa kumbe bana wametengeneza nini connection fulani katika ulimwengu wa roho, kwamba GPS, nikiongelea GPS nadhani sijui unanielewa.
Yeah. Mm. Yeah, vizuri sana.
Yes, ili iwe yani antena, pawe na mawasiliano mazuri, ili lile ambalo alikuwa amekusudia kulifanya litimie.
Mm. Okay.
Maana lengo lao tulivyokuwa tunamuombea, yeye alikuwa anaonyesha hali kwamba amekuja kumchukua nani?
Mm.
Mchungaji, ametumwa kwa ajili ya kumchukua mchungaji.
Mchungaji. Okay.
Kwamba anaharibu kazi zao katika ulimwengu wa giza.
Okay. Okay.
Basi nikamwambia njoo na vitu vyako. Basi siku hiyo akaja.
Yeah. Mhm.
Sasa alivyokuja hakuja na vile vitu vyake vyote, akaja na baadhi tu.
Yeah.
Nikamuuliza, mbona hujaja na vitu vyako?
Yeah.
Akasema yule bosi ambaye nimefikia kwake ameondoka, ameniacha tu, ameenda na funguo. Nikasema nikamuuliza bosi ni nani?
Mm.
Sema oh, ninaishi naye. Nikasema huyo sio bosi, huyo ni mwanadamu kama wewe, bosi ni Mungu mwenyewe.
Okay.
Nikamwambia hapo, oh, namuita bosi mtu.
Aha.
Basi nikamweleza hapo, sio nasema bosi.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia haina shida bosi wako, kwa vile umeshamuita bosi wako, basi jioni na kuomba fata vitu vyako vyote.
Mm. Okay.
Basi akawa mwaminifu.
Mm.
Siku ya pili akaenda akaja na vitu vyake vyote.
Mhm.
Ilikuwa 2019, tukaanza maisha sasa na yeye, mimi na yeye tukawa tunaishi nyumba moja, chumba kimoja, ninapika tunakula.
Yeah. Okay. Mm. Mm.
Maana kipindi hicho alikuwa hajui kupika, hajui kufua, maana nilikuwa mimi bachelor, sijaoa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sasa nimeoa, lakini hajui kupika, hajui kufua, hata kutembea nikaanza kupigisha mazoezi.
Okay. Mm. Mm.
Unaona eh?
Mm.
Ingawa watu wanaweza kushangaa sema huo ni uongo, no, yaani ni uhalisia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kumfundisha hata kupika, maana mimi nilikuwa napika, huwa sipendi kula migahawani sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikapika, nikawa ninapika chakula tunakula pamoja.
Mm. Mm.
Nikitoka kazini hivyo ninamwacha mimi, nikienda kazini namwacha nyumbani pale, namwachia majukumu madogo madogo mengine awe anayafanya.
Mm. Yeah.
Basi siku moja nakumbuka nikatoka kazini, ilikuwa kama siku ya Jumatano hivi.
Mm. Mm. Okay.
Sasa nimetoka kazini jioni, nimechelewa sana, ilikuwa kama saa 1 kuelekea saa 2 hivi.
Mm. Okay.
Nikafungua mlango nikaingia, nikamkuta amelala.
Mm.
Nikamwita mwinjilisti, nilimbatiza kabisa, nikasema wewe ni mwinjilisti, umeletwa hapa kwa kazi maalum.
Okay. Okay.
Yaani nikambatiza kabisa, wewe ni mwinjilisti, tena sio mwinjilisti wa kimataifa.
Yeah. Okay. Mm.
Basi nikamwambia mwinjilisti, haitiki, amelala kitandani.
Yeah. Okay.
Nikaita mwinjilisti, haitiki.
Mm.
Nikasema mbona mtu huyu kalala? Nikasema, nikaongea, mbona huyu mtu kalala na yupo hapa, lakini ninavyomuita haitiki.
Mm. Mm. Mhm.
Inawezekana labda usingizi umempitia sana, amechoka.
Mm.
Nikabidi nimtikise kwa nguvu sasa, nijaribu kumnyanyua kitandani.
Okay.
Unajua, kanyanyua, hakuna.
Mm. Mm.
Nikasema huyu ameshahamishwa huyu.
Ehe.
Nilipokuwa mtumishi wa Mungu, nikaanza kujiuliza, si unajua kama mwanadamu hofu ya kibinadamu.
Eh. Yeah. Ndio.
Nikasema sasa huyu ameshaanza tena mambo yake ya kupotea humu ndani.
Okay. Mm.
Nikasema sasa hapa nifanyeje?
Mm.
Nikasema nimuombe Mungu kwanza. Nikasema vitu hivi havitokuwa nani vizuri, ngoja nimpigie mchungaji tuwe wawe mashahidi, wawe wanaona vitu hivi live.
Mm. Okay.
Nikampigia mchungaji wangu kiongozi, nikampigia, akapokea simu, nikamwambia baba, huyo mwinjilisti nimefika nyumbani nimemkuta amelala,
Mm. Yeah. Mm. Mm.
lakini namuita haitiki, yupo kimwili tu, yani yupo kimwili lakini hayupo, ndio nilichomueleza.
Okay. Yeah. Okay.
Basi nakuomba baba uje. Basi
Mm.
mchungaji akaja, na akaja na kijana mwingine tena mwana maombi anaitwa Filifos, yani askari wa Yesu.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Okay.
Basi alipofika
Mm.
Pale mi akakosea njia, akanipigia simu.
Mm.
Mtumishi, uko wapi? Hapa njia zako zimenichanganya, naomba uje unipokee. Nikaenda, nikafunga ule mlango, nikachukua ufunguo nikauloki kitasa ile, nikaloki, nikatoka na funguo, nikaenda kumpokea mchungaji.
Mm. Okay.
Nikamuuliza uko wapi?
Mm.
Akanielekeza. Basi tukaja hadi pale nyumbani, nikafungua mlango tukaingia.
Mm.
Nikaingia sasa. Nilipoingia ndani
Mm.
kitandani sasa, nikaingia pale kitandani nikakuta
Mm. Mm.
hayupo, yani hayupo live sasa.
Hakuna kitu.
Yani hayupo live. Yani mwanzoni nilimkuta mwili yupo.
Okay.
Nikawa ninaita haitiki, ninanyanyua ananyanyulika tu lakini hayupo, haitiki.
Mm. Eh.
Sasa hii ya pili sasa tumeingia na mchungaji na ile Field Force, tunamuita Field Force, askari wa Yesu.
Mm. Askari wa Yesu. Mm.
Nikaita hayupo.
Okay.
Nikamwambia baba, mwinjilisti hayupo.
Na mlango mlikuwa mmefunga.
Mlango nilikuwa nimefunga na funguo. Ninazo hizi funguo mimi ndo ninazo tu.
Okay.
Nimezibeba zote funguo zote mbili.
Okay, okay.
Niliumia sana. Baba akasema hayupo.
Mm.
Nikasema Baba akasema atakuwepo tu.
Mm.
Ile nyumba ilikuwa na vyumba 6.
Okay.
Sasa ile nyumba walikuwa hawajaweka nini? Hawajafunga singboards.
Okay, okay.
Walikuwa hawajaifunga singboards.
Mm.
Walikuwa wameshapigilia tu za kupokea nini? Singboard. Wameshaweka nani zile mbao za kupokea nini? Singboards. Ndio walikuwa kwenye process za kuweka singboard.
Okay, okay. Okay, okay.
Basi baba mchungaji akasema atakuwepo tu.
Mm.
Sasa kama yupo humu ndani kaenda wapi?
Mhm.
Atakuwepo tu.
Mm.
Usiogope. Nikasema mimi siogopi.
Mm.
Lakini mimi nashangaa kwa nini nimemwacha humu ndani lakini hayupo.
Mm. Mm.
Basi baba mchungaji akasema basi tufungue kipindi tu tumuombe Mungu, tumuite katika ulimwengu wa roho arudi hapa.
Okay. Okay.
Tumishi huwezi amini.
Hey, hey.
Leo unajua kama kichekesho fulani Tukafungua ibada pale kwenye chumba kile nilichokuwa ninaishi.
Hey, hey. Okay.
Basi tukamwomba Mungu na baba mchungaji na mimi na yule kijana Filifos askari wa Yesu.
Mm. Mm. Okay.
Tukaanza maombi mazito ya maombi kumrejesha, ya urejesho.
Mm. Okay. Mm.
Tukaomba, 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 tukaomba.
Mm.
Ghafla tukasikia mungurumo.
Mm. Mm.
Mtu anaunguruma chumba cha kutoka cha kwangu chumba cha tatu.
Eh, eh.
Anaunguruma. Yani mungurumo sio wa simba, sijui nini, sio chui. Yani anaunguruma.
Okay, okay.
Tukaomba, tukazidi kuomba. Baba mchungaji akasema unasikia?
Mm.
Nikasema ndio baba. Nasikia tu mungurumo, sasa sijui yuko wapi.
Okay.
Tukaomba, tukaomba, ghafla tukaona kwenye dari, juu ya dari.
Mm.
Yaani juu mtumishi, juu ya dari.
Okay, okay.
Nasema huyu popo au mtu.
Okay.
Yaani anapita ameshikilia mbao juu ya dari.
Mm.
Anatoa kile chumba ambacho alikuwa kutoka cha kwangu nimesema chumba cha tatu.
Ndio.
Anakuja kile chumba ambacho sisi tulikuwepo.
Okay.
Tukaomba, tukaomba, anaunguruma anakuja. Yaani anaunguruma.
Okay.
Ghafla alipofika katika kile chumba ambacho sisi tulikuwepo, chumba changu,
Mm.
akatulia sasa, akaenda akaanza kunguruma sasa hapo hapo.
Okay.
Sasa tukajiuliza huyu tutamtoa kwa namna gani?
Mm.
Yuko juu ya dari huko.
Okay.
Tutamchukua kwa namna gani? Sasa alichokifanya akashika yale makenchi ambayo walikuwa wanataka kufanya nini?
Mm.
Nani kuweka singboards.
Singboard ile. Mm.
Akakamata yale makenchi yale.
Mm. Mm.
Baba mchungaji akasema sasa hapa huyo tukimwachia ajirushe kutoka hapo juu kushuka hapa chini ataumia.
Mm. Mm.
Tufanyeje?
Mm.
Mimi ngoja nimdake. Baba mchungaji akasema nimdake, amdake.
Okay.
Sasa alichokifanya akaning'inia sasa.
Mm.
Mtumishi wana akaning'inia. Yuko kwenye singboard nani yale mambao.
Mbao. Mm.
Amening'inia. Amening'inia. Baba mchungaji akasema ngoja nimdake. Tukaomba maombi ili aachie nini?
Mm.
Yale mambao ili ashuke.
Eh. Okay.
Baba mchungaji amejiandaa kumdaka.
Mm.
Ghafla akaachia yale mambao akamdaka.
Mm.
Sasa alivyomdaka pale ndo hapo msara ulianza sasa.
Mm.
Ndugu yangu, hii sikie tu.
Eh. Eh. Mm.
Yaani alituvurugua mle ndani.
Mm. Mm.
Yaani chumba kiliharibika mzee.
Okay, okay.
Na tulichokifanya watu watatu wenye nguvu.
Mm.
Kama unavyoniona mimi huwa niko vizuri katika ulimwengu wa roho na nyama, wanasema huwa napiga mazoezi.
Mm. Okay. Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo tukapambana, baba mchungaji ni mchungaji kweli, ana nguvu zake, na yule kijana Fidifas wa Yesu tukakamata.
Mm.
Lakini ndugu yangu, mapepo ni mapepo tu.
Mm.
Mtu kwa kweli akiwa na nguvu za giza
Mm.
huwezi kufananisha na nguvu za mwili
Okay. Anakuwa na nguvu zaidi.
zaidi, ingawa tu zinazidiwa na nguvu za Mungu tu, zile nguvu za Mungu ndo hatari sasa.
Mm. Okay. Okay, okay.
Yes.
Mm.
Basi tukakamata, tukamuombea sana.
Mm. Mm.
Sasa tukaona ujanja hapo kumweza huyu ni nini?
Yeah.
Ni kumlaza kwenye kitanda, tukampiga kabari. Mwingine akakamata mkono huku, mwingine huku, mwingine miguu kule.
Mm. Yeah.
Sasa mwingine amekamata huku, mwingine huku, mwingine kule. Tupo watatu.
Mm. Yeah.
Kazi tukaimaliza.
Mm.
Tukamuombea, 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 tukamuombea.
Mm.
Tunamshukuru Mungu.
Mm.
Akawa analalamika sana, sema, wewe mchungaji unatufuatilia sana.
Mm.
Sisi tumekufanyia nini?
Yeah.
Mbona watoto wako sisi hatujawahi kuwaua?
Mm.
Tuachie mtu wetu, huyu ni bosi wetu.
Okay.
Yes, akawa analalamika sana.
Mm.
Tuachie mtu wetu, mnataka nini?
Okay.
Tena nyie siku tukiwanasa.
Mm.
Tena nyie, yani mapepo ndo yanasema hivyo sasa.
Mm. Okay, okay, okay.
Kwamba yani nyie siku tukiwanasa, wewe mchungaji wewe.
Mm. Mm.
Basi sisi hatuna shida na wewe.
Okay, okay.
Watoto wako hatujawahi kuwatesa, hatujawahi kufanyeje, hatujawahi kuwaua hata mke wako.
Mm.
Kwa nini unatufuatilia?
Mm. Yeah.
Mwachie bosi wetu.
Mm.
Mchungaji akasema hamna kitu, huyu ni mali ya Yesu, sio nani bosi wenu.
Okay. Mm.
Basi tukamuombea, tukamuombea, akafunguliwa.
Okay.
Basi baada ya kufunguliwa pale tukamuuliza, vipi Yohana, ulikuwa wapi?
Ndio. Mm.
Sema wamekuja watu hapa ndani wakanishika mikono, wakanifunga nyuma huku mikono, wakaanza kunipeleka huku makaburini.
Mm. Mm.
Nilikuwa kule makaburini.
Okay.
Ulikuwa makaburini? Eh, yeye sasa ndo anatoa maelezo hayo.
Yeah.
Na sisi sasa tulikuwa tuelewi kinachoendelea.
Okay. Mm. Mm.
Sema makaburini? Eh.
Mm.
Makaburi ya wapi? Akatueleza kule chini makaburini.
Mm.
Akasema sasa hapo umerudije?
Mm.
Tukamuuliza, sema tulivyofika kule wale wakaanza kushindana.
Mm.
Wanasema huyu mwacheni tu, mwache, mumwache.
Mm. Mm.
Unaona Mumwache huyu anawapenda wale, mumwache tu arudi.
Mm. Okay, okay.
Sasa kumbe kipindi sisi tunaomba, wao kule wanafanyaje?
Mm. Na wenyewe wanapambana.
Wanapambana, wanashindana sasa.
Eh.
Kwamba huyu mwacheni arudi, mwacheni arudi.
Mm.
Sasa tukamuuliza imekuwaje sasa urudi hapa? Sema walishikia tu wakafanyaje? Wakasema mwacheni arudi, huyu amewapenda wale, mwacheni.
Yeah.
Basi ndo wakaniachia.
Okay.
Kumbe sisi pale tulikuwa tunafanyaje?
Mm.
Tunamuombea. Ndio baada akafanyaje?
Ah, okay.
Akafunguliwa na kuwa katika ile hali.
Okay, okay, okay.
Basi hilo tukio likaisha, tukaendelea na maisha ya kawaida.
Mm.
Ya tukaendelea kuishi kama ndugu.
Mm.
Sasa kipindi hicho bado ana mapepo.
Mm.
Ninaishi naye, watu wanamuogopa.
Mm.
Na sasa watu mtaani hapa Swaswa wakawa wakimuona wanakimbia.
Mm. Okay.
Lakini cha kumshukuru Mungu, Mungu mimi alinipa neema ya ujasiri mkubwa sana.
Okay. Mm.
Kumbuka mtu ana mapepo, anapotea ndani ghafla, na sio hiyo mara ya kwanza, alikuwa anapotea mara kwa mara.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu, nikawa ninaomba anarudi.
Okay.
Basi maisha yakaendelea.
Mm. Mm.
Siku moja bana, sasa nikaamua kumtangaza sasa, kumpeleka makanisani.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya kanisa aliposhukia mara ya kwanza nakuja Swaswa, kanisa la EAGT hapa tu Swaswa, kwa mchungaji na mhifadhi kwa jina.
Okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Nikampeleka, ilikuwa siku ya Jumapili baada ya ibada hapa, nikaenda kumtambulisha kule kwa babana, huyu kaamua kuokoka kweli, kumpokea Yesu.
Okay. Mm. Okay.
Yule mchungaji huwezi amini, ilikuwa ibada ya mchana, hakuamini kabisa, akasema mimi huyu simwamini, hapana kabisa, nyie endelee naye kabisa, wala sitomwamini kabisa, maana mambo ambayo anayafanya na ambayo aliyafanya na ambayo anaendelea kuyafanya sio kabisa ya kibinadamu, naweza kusema kwamba yeye ameokoka.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Okay, okay. Mm.
Mimi nikawathibitishia kwamba mimi ndo naishi naye, mimi ndo mlezi wake wa kiroho tangu 2019 mpaka sasa hivi niko naye.
Mm. Mm. Okay.
Hawa akakataa kabisa.
Yeah.
Sasa mtumishi, siku moja
Mm.
kabla ya hapo
Mm.
tukawa kwenye ibada ya vijana pia,
Mm. Okay.
Ingawa ilikuwa ibada tu ya kawaida ya mchana saa 9 saa 12.
Mhm. Mm. Mm.
Tukawa tunaendelea na ibada pale.
Mm.
Sasa ghafla tukiwa kwenye maombi,
Mm. Mm.
tulipomaliza yale maombi tukaingia pale sebule ya mchungaji kufungua, tulikuwa na maombi, tukaenda kufungua.
Okay. Okay.
Sasa nakumbuka siku ile
Mm.
bana amekaa kwenye kiti ile sofa, tumekaa kwenye masofa kwenye sebule ya baba mchungaji.
Mm. Okay, okay.
Tunafungua pale, tumemaliza kufungua vizuri.
Mm. Mm.
Ghafla tunaona mtu anabadilika.
Mm.
Kuna nini?
Okay.
Sasa watu wote wakamkimbia.
Mm.
Sasa mimi ndo kidogo nilikuwa najitoa mhanga kumkamata, maana mimi nishamzoea, naishi naye, tunakuwa naye pamoja.
Eh. Eh. Mm. Okay.
Basi nikaamua kumkabili sasa.
Okay.
Ilikuwa kazi, nikamrukia pa, nikamkamata.
Mm.
Sasa ile nguvu zimeshaanza kujizilisha, wakamuogopa.
Mm.
Nilivyomkamata pale,
Mm.
nikasema sasa watumishi wa Mungu njooni tumuombee.
Mm.
Kamata au kamata, tukakamata.
Mm.
Sasa alikuwepo mchungaji anaitwa Mchungaji Lamji.
Mm.
Sasa yeye akasema bana, huyu mwacheni tu, kwani nini?
Mm.
Huyu tunamuombea tu, hatujamshika mikono.
Okay.
We alimzabua kofi la hapa la kifuani mtumishi wa Bwana, huwezi amini.
Uh-huh. Eh, eh, eh.
Sema nikamwambia msimwachie huyu atawaua.
Okay.
Apa kofi kubwa sana.
Mm. Okay.
Ghafla mchungaji akatulia.
Mm.
Akamwambia hapa sasa ni kumkamata. Basi tukamkamata tukamwombea.
Okay.
Sasa kipindi tunamuombea tukamsaki mfukoni mtumishi wa Bwana, huwezi amini.
Mm. Eh, eh, eh.
Tukakutana na muhogo bana, muhogo.
Ah, muogo.
Kipindi tuko naye ibadani, unajua tuko naye ibadani, hajaenda mahali popote, hana muhogo, hana chochote.
Eh. Mm. Mm.
Tulipomaliza ibada tukaingia sehemu ya mchungaji, hajaenda mahali popote, nimeenda naye mimi.
Mm. Okay.
Hana muhogo na hajapita mahali popote. Lakini kipindi tunamuombea tukamsaki mfukoni, tunakuta muhogo mrefu sana.
Mm. Okay.
Sasa tukaendelea kuombea, kemea kemea, akafunguliwa.
Mm.
Alipofunguliwa mahali pale, nikamuuliza mwinjilisti, nilikuwa namuita mwinjilisti, huu muhogo umeutoa wapi?
Mm. Mm. Okay.
Sema muhogo, yeye mwenyewe haelewi.
Mm. Okay.
Muhogo?
Mm.
Mimi sijui.
Okay, okay.
Sasa mbona tumeutoa mfukoni mwako? Akasema, anasema mimi nilikuwa sina muhogo.
Mm.
Sema Nikamuuliza kwani ulikuwa wapi?
Eh, eh. Mm. Mm. Mhm.
Akasema bana, mimi nilikuwa nimeenda nyumbani, nilikuja kuchukuliwa hapa saa 4 asubuhi nikaenda nyumbani.
Mm. Mm. Okay.
Kamuuliza ulikuwa nyumbani eh?
Mm.
Na hapa je, ulituacheje sasa? Maana hapa kuanzia siku nzima ulikuwa hapa.
Okay.
Alafu unatueleza kwamba habari kwamba ulikuwa nyumbani.
Mhm.
Ilikuweje?
Mm. Mm. Mm.
Sema mimi sijui, lakini nilikuwa nimeenda nyumbani.
Mm. Aha.
Nikashangaa sana, tukasononeka sana.
Eh, eh.
Tulikuwa pale sebuleni na mama mchungaji na watumishi wa Mungu pale, wachungaji wasaidizi na watumishi wengine pia.
Mm. Okay. Mm.
Sema, mbona huyu kijana anatutesa sana.
Okay.
Sasa kile kipindi tunamuombea, yale mapepo yakawa yanasema kwamba bana, tunahitaji vitu vyetu.
Mm. Mm.
Tukauliza vitu vyenu ni vipi? Sema tunahitaji picha zetu na begi letu.
Ndio. Mm. Mm.
Na ni kweli begi lile alikuja nalo kwangu pale.
Okay.
Na zile picha alikuwa nazo, alishanionyesha kwamba hizi picha bana, hizi picha watu tunapita kwenye makanisa mbalimbali, tunapiga picha.
Mm. Mm. Eh.
Tuna maagent wetu, tunawatuma kazi.
Okay.
Akanieleza vizuri sana. Kipindi bado akifunguliwa vizuri ananieleza mambo ya kuzimu na vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wanavipitia.
Mm. Mm. Okay.
Sasa alikuwa ameshanieleza hali hiyo kwamba hizo picha unazoziona hizi mtumishi, tulikuja siku moja pale kanisani kwenu tukapiga picha, lakini bahati mbaya unayomwona huyu binti alivyopiga picha haikutoka ya washirika, ikatoka picha yake.
Mm. Aliyepiga. Okay.
Akashindwa sasa, tukashindwa kufanya jambo ambalo tulikuwa tunatazamia kufanyaje kulifanya.
Okay, okay.
Sasa zile picha nikazitunza, ndo hizi hapa. Zilikuwa nyingi sana za makanisa mbalimbali.
Mm.
Mengine ya hifadhi.
Okay.
Sasa
Subiri kidogo. Ah, okay. Ina maana basi kwa watumishi inabidi wawe makini, hasa katika makanisa au huduma yako.
sana.
Endapo anakuja mtu mgeni hayupo katika kitengo cha media, labda kinachohusika na kupiga picha katika hiyo huduma, wale wageni wageni, kumbe wengine ni wazee wa kazi, wanakuja kuchukua picha maalum.
Yes. Maalum.
Kwa hiyo basi kuna haja pia ya kuzingatia hilo juu ya kuruhusu watu wapige pige picha ovyo ovyo, inaweza kuwa ni hatari pia.
Okay, tuendelee.
Asante sana.
Mm.
Asante. Na kipindi ananieleza matukio yale kwamba hizi picha huwa tuna maajenti.
Mm. Mm. Okay.
Yaani kule wana vitengo maalum, wengine wanashughulika na namna ya kuangusha vijana, namna ya kupiga picha makanisani kama ulivyosema.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama wachungaji au watumishi wa Mungu wanatakiwa wawe makini sana.
Mm. Mm.
Anapofika mtu kanisani lazima ajitambulishe, wamfahamu, wamfuatilie pia.
Mm. Mm.
Sio ifike tu akaribishwe tu, hapana.
Mm.
Kwa hiyo pia huo ni ushauri kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Maana sio kila mtu anayeingia kanisani ni mtumishi.
Mm. Ndio, ndio.
Anaweza kuwa ni mtumishi lakini mtumishi wa shetani, ni agenti.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Kwa hiyo zile picha wakawa naziomba kipindi tunamfanyia maombi.
Yeah.
Sema tunaziomba zile picha zetu na lile begi letu, na kulikuwa na sweta, alikuwa nalo sweta fulani hivi.
Okay, okay. Mm. Mm. Mm.
Tunaliomba na lile begi.
Mm.
Sasa mimi nikamtuma kijana mmoja pale nyumbani, nikamwambia hizi chukua funguo, kimbilia lile begi, chukua lote lete hapa.
Ndio. Mm. Mm.
Kama ni begi, kama ni nguo, sisi tutachoma zote.
Okay.
Akaleta kwa uaminifu yule kijana. Nikamwambia si ndio hizi hapa nguo eh. Tukalimwagia mafuta na zile picha, tukawasha moto, tukaunguza zote, nguo zote alizokuwa nazo, akabakiza zile za mwilini.
Mm. Okay, okay.
Nikamwambia tutaenda kununua zingine.
Mm.
Basi tunamshukuru Mungu, siku yake akafunguliwa.
Okay.
Tukaendelea na maisha na ule muhogo ambao ulijitokeza pale kipindi tunamwombea, tukasema watumishi wa Mungu, huu ndo wa kula bana.
Mm. Okay.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tulikula ule muhogo.
Na hakuna shida ilitokea.
Hakuna shida.
Mm.
Maandiko yanasema tutakula vitu vya kufisha lakini vitu tuzuru.
Dhuru. Mm.
Yes. Tukala ule muhogo, mtumishi wa Mungu, huwezi amini, tukagawana pale, tukakata vipande vipande bana.
Eh.
Tukagawana, tukala, tuka relax, tukaendelea na kufungua pale, maana tulikuwa tunafungua.
Eh, eh, eh.
Basi tukamaliza, nikarudi naye nyumbani kwangu, tukaendelea na maisha kama kawaida.
Mm. Ndio.
Sasa siku moja tena nakumbuka, yaani kipindi hicho bado yeye yuko kazini, hajafunguliwa bado.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kumbe bado yuko kwenye mitego, ametega kazi, anaendelea na kazi, hajaamua kuokoka sasa.
Okay. Okay, okay.
Yaani hajaamua, bado yuko kazini. Hiyo 2019.
Mm.
Sasa tulivyoingia 2020
Mm.
bado mapambano yanaendelea.
Okay.
Nikaanza kumfundisha kuomba sasa.
Mm.
Kamwambia hapa mimi nina ratiba ya kufunga na kuomba kila wiki.
Mm.
Nina maombi na nimebandika pale maombi.
Mhm. Eh.
Hapa kuishi kwangu, kama unataka kuishi kwangu, nikamwekea condition fulani kwamba kama unataka kuendelea kuishi kwangu inatakiwa ufunge na kuomba.
Mm. Mm.
Kama ni masaa 12 tunaingia 12, kama 24, kama siku tatu tunafunga siku tatu kavu.
Eh. Okay, okay.
Kama mimi siwezi, nikamwambia hapo utaweza, utafunga tu.
Mm. Okay.
Kama kuzimu unanisimulia mlikuwa mnafunga hadi siku 7, huku siku 2 3, kwa nini usiweze siku 4?
Mm. Okay.
Kwa nikaanza kumfundisha kuomba, tukafunga, kuomba, tukafunga, tukafanya ibada usiku.
Mm. Mm.
Basi tunamshukuru Mungu 2020 akaanza kuzoea hali ya wokovu, lakini bado yuko kazini.
Mm. Yeah. Mm. Okay. Mm.
Sasa siku moja ninamshukuru Mungu sana.
Mm. Mm.
Nimetoka kazini, ilikuwa siku ya Jumatano pia.
Okay.
Ile siku tulikuwa na ibada kanisa letu la TAG, kwa tuna ibada siku za Jumatano.
Mm. Mm. Okay, okay.
Basi tukaingia katika ibada, tulipomaliza ibada basi tukatawanyika.
Mm.
Sasa nikawakaribisha wale baadhi ya vijana wenzangu, Field Force na kiongozi wa vijana alikuwa anaitwa Merrick Jafet kipindi hicho 2020.
Yeah. Okay. Mhm.
Nikamwambia bana, karibuni kwangu, ilikuwa saa 1 hivi.
Mm.
Twendeni nyumbani basi hata tuongee mawili matatu, tushiriki hata chakula cha usiku.
Mm. Ndio, ndio. Okay.
Basi tukaenda pale nyumbani kwangu.
Mm.
Tulivyofika mahali pale, basi tukaandaa chakula.
Mm. Okay.
Tulipoandaa chakula tukala, tukamaliza.
Mm. Ndio.
Wote tulikuwa wanne sasa.
Yeah.
Na tukiweka na Yohana watano.
Mm.
Tulipomaliza kula chakula, mwenzangu Yohana akaingia kupumzika kule ndani.
Mm. Okay.
Sasa alivyoingia kule chumbani, ghafla tu tukaona mtu anatoka nje.
Mm.